Waandaji wa tuzo za East Africa Arts Entertainment wametangaza washindi wa tuzo hizi kupitia vipengele mbalimbali. Unafahamu hizi ni tuzo ambazo zinajumuisha wasanii, lakini pia wadau wengine wa burudani na maeneo kama hayo. Sasa nitakusomea randomly hapa orodha ya washindi ambao wametangazwa kupitia tuzo hizi. Nimeona Young Lunya hapa kutoka Tanzania ameshinda kwenye kipengele cha East Africa People's Choice Rapper of the Year, lakini pia WCB Record Label wameshinda kama People's Choice Record Label of the Year. Kutokea Kenya pia Bien wa kundi la Sauti Sol yeye ameshinda kama People's Choice Songwriter of the Year. Lakini pia nimemwona Mbosso kutokea Tanzania ambaye yeye ameshinda kwenye kipengele cha People's Choice Album EP of the Year, na EP yake iliyoshinda hapa ni Kani, au sio? Lakini yupo pia S2 Keys ambaye yeye ameshinda.